It's all about Wasafi Iftar, na hapa nakuletea wanawake ambao wamependeza sana. Mastaa wetu wa kike hawa walipendeza sana na mavazi mazuri kwenye iftar ya Wasafi. So huyu ni Diva Divana Lulu Diva. Hii ndio outfit ambayo ameweza kuivaa kwenye usiku huu hapo wa iftar, ambapo alipendeza mno mno mno. Hii ndio gauni kwa urefu wake akiwa amesimama, amazing. Ehe, hapa na MC Garabi na yeye alijitokeza hapo kuungana naye, wote wakiwa wakiingia ndani kwenye ukumbi ambao umeandaliwa wa Wasafi, yes, kufanyika iftar hiyo hapo. So huyo ni Lulu Diva, lakini sasa naomba uangalie video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kucomment vizuri na wapenzi wako ambao umewaona hapa, na uniambie nani amependeza ili tuweze kuandaa ile top 10 au top 5 ya waliopendeza zaidi kwenye iftar ya Wasafi. So like, subscribe ndio kitu ambacho ningekuomba. Hey. So huyu ni Lulu Diva, Diva Divana. Hii ndio outfit ambayo najua kabisa imeshonwa pale Nadi Fashion. Naidi Fashion ndio nini duka la mavazi ambalo anashona mwenyewe Lulu Diva. So hiyo ndo outfit. Aya, twende baada ya kutoka kwa Lulu Diva hapo akichagua mapozi ya picha. Tumwache na twende kwa star mwingine wa kike ambaye alihudhuria siku hii hapa ya iftar na yeye akapendeza kabisa kabisa. So mwingine bali ni Zuchu. So baada ya kumwangalia Lulu Diva akijishaua shaua hapo, amazing. Sasa tunamwangalia Zuhura. Bi Zuhura naye alikuwepo kutoka Wasafi. Yes, huyu ni first lady wa Wasafi jamani. Zuchu, hii ndio outfit ambayo alivaa kwenye iftar ya Wasafi. Yes, iftar ya hii ni shughuli yao hii ambayo wao wameiandaa kwa ajili ya kufuturisha watu. So alikuwepo na hii ndio picha ambazo aliweza kupiga hapo kwenye ukumbi. So mtu mwingine ambaye alikuwepo ni mtangazaji Amigel wa kipindi cha Wasafi. Hii ndio outfit ambayo aliweza kuvalia. Vipi hapo unamuonaje? Muondoko kidogo? Yes, amazing. Ametupa 360 ya vazi lake. Amependeza sana, simple and clear. So baada ya kumwangalia Amigel, lakini pia hakuwa peke yake, aliambatana na mtangazaji mwenzake wa kipindi kimoja. Wamekuwa ni marafiki sasa hivi kwa sababu wanafanya kipindi kimoja. So huyo mtangazaji ni huyu hapa Alia. Yes, Alia alikuja na mambo ya goldish. Yes, white and gold. Alipendeza sana. Usione tu hapo anafanya nini ukomedi kidogo, lakini ngoja nikuonyeshe outfit yake akiwa amevaa full kabisa, uone ni namna gani ambavyo amependeza. So huyu ni Amigel na yule pale ni nani? Ni Alia. So hii tena picha ni ya watu watatu kwa pamoja. Huyu ni Alia, huyu ni yule mtangazaji wa Wasafi pia ni mpya. So hii ndio outfit ya Alia. Umeiona outfit ya Alia wewe? Yes, hapa ni taa zimezimwa, lakini nguo inabaruza, nguo inawakawaka. Unajua golden white haiwezi kuongopa. Yeah, so huo ndio muonekano wa Alia kwenye iftar ya Wasafi. So baada ya hapo tunamwangalia Wolper. Yes, Wolper bin stylish na yeye pia alikuwepo. Unajua amejistyle vipi bwana? Yes, muangalie hapo Wolper mavazi. Ehe, kama unavyomuona hapo na parashuti lake hilo. Amazing kabisa. Amependeza, ameweka golden black, amependeza sana. Simple handbag, yani murwa kabisa, amependeza mno mno mno. So huyo ni Wolper. Wolper unajua kwenye mavazi ya stara huwaga hakosei. Yani yeye mara nyingi anavaa stara. So baada ya kumwangalia Wolper, tuende kwenye picha zake kwenye 1 na 2. Umemwona Mama Pipi huyu, hiyo ndio picha yake ambayo alipisa kupiga, nyingine hii hapa. Lakini baada ya kumwangalia huyo, tuende kwa mtoto Nai Store, mtoto chuda chuda huyu hapo, amazing kabisa. Yeye alienda na pink yenye silver yenye gold pia ndani yake, so amependeza sana. Clutch amazing, viatu amazing, accessories ziko on point kabisa, yani amependeza. So huyo hapo ni Nai Store, Nai Huda. Kamera zikimchukua vizuri kabisa.
Mnaweza mkachukua mishono jamani. Hapa kuna mishono mizuri, unaweza ukapata mshono wako wa Idi murwa kabisa ukapendeza, au ukaenda ukatafuta abaya classic kama hilo huko madukani ukapendeza. So sio kwa huyu Nai tu, maabaya yako mengi hapa na ni mazuri, yote nimeyapost. So huyu ni Nai, hapo ndo alikuwa akiingia kwenye iftar ya Wasafi kabisa. Baada ya kumwangalia Nai, na hizi ndio picha ambazo amepiga. Nai naye alipendeza sana kama nilivyokuambia, umemuona nywele ya Uncle T kichwani hapo. Ehe. Haya, tupate full picture ya Nai, full video. Ehe, juu mpaka chini amependeza. Mashallah kabisa. Mtoto amazing, amenoga, amenoga. So baada ya kumwangalia Nai, tuende kwa mwanadada mwingine ambaye naye alikuwepo. Huyu ni anaitwa Feti Kitasa, na yeye pia alikuwepo kwenye iftar. Lakini hapa tunaye Mina. Yes, Mina Spartan, na yeye alikuwepo. Abaya zuri kutoka kwa Perfect Abaya ndiye ambaye ametoka kulinunua huko. So huyu hapa Mina kwenye iftar na kwenye red carpet ya Wasafi. Na yeye alipendeza sana, simple and clear. So Perfect Abaya ndio amemvalisha. Baada ya kumwangalia naye Mina akionyesha mapozi hapo, twende tumwangalie Zai Manara na Manara wake, wamependeza sana kabisa. Hiyo ndo outfit ya Zaylisa kwenye iftar ya Wasafi akiwa na waubani wake Manara. Ehe, unajua ukimuona Zai umemuona Manara, ukimuona Manara umemuona Zai. Wanajua kupendeza hawa watu, wanapenda sana mambo ya mavazi, fashion haziwapiti. So hapa tunaye Miss Riz Eddy, naye alikuwepo, naye amevaa white and gold, amependeza sana. Nataka kufanana na ya Alia lakini mbali kidogo. Huyu naye anaitwa Karen Mark. Baada ya kuangalia hizo picha za wahudhuriaji wengine wa kike ambao na wenyewe walikuwepo hapo kwenye iftar ya Wasafi. So tunaye video vixen hapa anaitwa Favored Myra, na yeye pia alipendeza sana kwenye iftar ya Wasafi. Simple picture lakini amazing. Lakini pia tunaye hapa wengine, huyu ni Feti Kitasa, hapa tunaye Juju, huyu ni mume wake, ni ndugu yake mtangazaji wa Wasafi hapo. Hapa tunaye Madam Rita. Yes, na nani huyo? Master J. So Madam Rita naye aliweza kufunga hijab yake vizuri kabisa kwenye iftar ya Wasafi baby. Baada ya hapo tunaye Kyla Medi, huyu pia ni mtangazaji wa Wasafi. So alipendeza sana na yeye, tumpe hongera zake. Yes, baada ya hapo tunamwangalia Rushaina. Rushaina na yeye alikuwepo na alipendeza sana sana sana. Kivazi amazing, hii grey imempendeza mno mno mno, yani nzuri sana. So watu walikuwa ni wengi, waalikwa walikuwa ni wengi, na sikufichi tu kwamba waalikwa wengi wamejitahidi kupendeza, tuseme wote wamependeza, lakini kuna wale ambao walipendeza zaidi. Hapa tunaye Queen Darleen, huyu ni Romy Jons, hawa ni ndugu wa Diamond. Lakini pia tunaye Mwasiti. Yes, najua utakuwa unamjua mwanamuziki Mwasiti. Sasa hawa ni viongozi. Yule wa kule ni mke wa Joseph Kusaga mwenye abaya ya blue. Huyu mwingine simjui vizuri. Lakini pia tunaye Asha Baraka, na yeye pia alikuwepo kwenye iftari. Asha Baraka Iron Lady. Anakosaje sasa kwenye mambo ya iftari haya? Wazee wetu hawa, mama zetu. Huyu ni Diana Cutie, na yeye pia alikuwepo kwenye iftari. So niambie star gani umempenda na alipendeza sana.